Lakini sasa hawa akina mama wana jukumu kubwa sana katika malezi, na pia kadhalika akina baba sio kwamba hawana majukumu makubwa, hapana, pia kadhalika wana majukumu yao. Lakini unaambiwa wanachuoni wakaja kusema ya kwamba al-ummu madrasa, kiasi kwamba mama ni shule, yani mama ndio shule ya kwanza kabisa. Yani ukisema mama ni shule ya kwanza, kwa sababu tukiangalia mwanamume akishaamka asubuhi anarauka, huyo anakwenda kazini kwake, anaondoka, anafanya kazi zake, anarejea jioni, wengine mpaka usiku. Lakini sasa wewe hujui mtoto wako kutwa mzima alikuwa anafanya kitu gani, hujui mtoto wako je, alishikamana na watoto ambao wana tabia chafu, wezi, wavuta bangi. Hujui mtoto wako tayari ameshaanza kuvuta bangi, hujui. Lakini sasa kumbe sasa huyu mwanamama pale ambapo atakaposimama kideti sawasawa katika dini ya Allah na akaifahamu vizuri, wewe unarauka, lakini bila shaka mwanamama huyu atatoka na kumtimua kabisa mtoto huyo. Lengo na madhumuni kwamba aikimbie madrasa akasome, au akawa anafanya vitu ambavyo visivyofaa, mathalan haswali mtoto, hataki kuswali, mbishi mbishi, kadha na kadha. Wewe uko katika shughuli zako, katika kazini kwako, lakini mwanamama huyu ndio zile pirika pirika za hapa na pale, yuko mara nyingi sana na wanawe. Kumbe na sana, ndio maana wanachuoni wakasema kwamba al-ummu madrasa, mama ndio shule ya kwanza. Kumbe sasa kama unataka kumwandaa mtoto ni lazima umtengenezee mazingira mwanamama huyo, ili upate mazingira ambayo mtoto atakuwa ni mtoto ambaye mwenye adabu na heshima na taadhima. Na ndio maana tukiangalia wale watoto ambao waliolelewa na akina mama tu baada ya baba zao kufariki, mfano tukisema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani ni shekhe ambaye hana mfano katika dini, ni shekhe ambaye hana mfano katika dini, al-alim, tena ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani. Unaambiwa baba yake alifariki, lakini akabaki sasa amelelewa na mama yake. Angalia sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomwafikisha ule mwanamama, akasimama kideti kweli kweli, mwanangu nataka usome dini ya Allah, mwanangu fanya moja mbili tatu. Mama huyo akawa anajigonjeka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaomba dua hivi na vile hivi na vile. Unaambiwa mpaka leo hii hakuna mwanachuoni yoyote ambaye akaperform katika mambo ya dini na katika mambo ya Uislamu alafu asiseme na kadhalika, asisome vitabu vya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Sasa huyu ni shekhi, ni mwanachuoni ambaye ni mkubwa, ambaye amepata malezi ya mama yake tu basi. Na pia kadhalika sio yeye tu, hapana, wako wanachuoni ambao ni wakubwa kweli kweli, lakini wamepata malezi ya mama tu. Kumbe sasa al-ummu madrasa, mama ndio shule ya kwanza. Na wanasema watu wa Waswahili kwamba kabla hujamfundisha mwanako mtoto wako, hebu kwanza jaribu wewe mwanamama kumfundisha kama una elimu, alafu utakuja kuona mtoto huyo anavyokuwa na ufahamu ambao sio wa kawaida, kwa sababu mtoto huyu anageza maisha ya wazazi wake. Pale ambapo utakapomlea mtoto, basi huyo mtoto huwa anageza maisha ya nini? Ya walezi wake. Kama sio kumwiga baba yake, basi atamuiga mama yake, na kama sio kumwiga mama yake, basi anaweza akaiga hata watu wa karibu yake, jamaa zake na marafiki zake. Almuhim, mama ni kitovu kikubwa sana katika malezi, na sio kwamba nikisema kwamba mama kwamba ndio peke yake, hapana, hapana, bali wanachuoni wanasema kadhalika baba ana nafasi kubwa, lakini mwanamama ndio ambaye ana nafasi ambayo ya kukaa muda mrefu sana na mwanawe. Wewe haupo, ukipata jobu unachoropoka, unaondoka, unafanya kazi zako, lakini mama anakaranga kitunguu, anakaranga pale, anamuita mtoto wako, njoo hapa, atamfundisha kula, atamfundisha dua ya kusema bismillah. Lakini kuna wengine sasa mtoto anakula pasina kunawa.